Hi everyone, welcome to Sozo Talk Show. I am your host Denshiko, and today we are streaming live from GS Hotel, which is located along Thika Road, just opposite Juja City Mall. Today we have a very nice story of a gospel artist who came from a very humble background, became a street child, and now is a gospel artist. So don't go anywhere, we're coming back in a few.
Unafanya njia pasipo na njia Bwana, we umwema Bwana. Israeli uliwapa njia baharini, we umwema Bwana. Unafanya njia pasipo na njia Bwana, we umwema Bwana. Israeli uliwapa njia baharini, we umwema Bwana.
Welcome back. As I told you earlier, our artist today has a very nice story. His name is Peter Muthiani. He's a gospel artist and also the chair of Revivalist Embassy Kiambu County. So karibu sana, Peter.
Thank you very much.
Just do a brief introduction of who you are to the audience.
Okay. I am Peter Muthiani. I'm a gospel artist. I do sing to the Most High God.
Yes.
Yes.
Okay, that's nice. And Peter, tell us about your story. Before, of course, before you started singing, there's a life that you lived before you even got born again, and also before you even decided to start singing. Just give us a brief story about yourself.
Yeah, because I have a story. Na story yenyewe ukisikia tu inakutouch.
Hebu tuambie basi hiyo story.
Ukisikia haijakuwa rahisi, ni kweli haijakuwa rahisi to be who we are today.
Wow, yes. True.
As I told you earlier, I was a street boy. Nilikuwa nazunguka Thika town nikikusanya tuchuma na kwa kagunia. And then tunaenda, naenda unapima, by the end of the day unapewa your 10 bob.
And where were you born? Thika?
Yes, I was born in Thika.
Where in Thika?
Thika Kiandutu slums.
Oh, okay.
Yeah.
So that's where you were brought up.
Ehe, hapo ndipo nilizaliwa.
How many are you in your family?
We are six in number, being the second born.
Oh, you're the second born.
Yeah.
Sasa ulitoroka home ndio kwa street child ama what happened?
Yeah, nilitoroka home simply because nilikuwa ninaona my dad being harsh and so I had to kutoka and sikuwa na option ingine.
Yeah.
Na ile urafiki tu inaharibu mtu.
Yeah.
Tukaingia na majamaa fulani walikuwa wawili and we, yeah, from Kiandutu.
From Kiandutu bado? Eh.
Tukaingia tukaenda, sasa ni kuenda kutafuta webofosho.
With the Yes.
Yeah, naenda unakusanya tuchuma. Leo unazunguka Thika town jua kali.
Hizi zenye wanaita scrap metal.
Yeah, scrap metals. Leo unaenda jua kali, unaenda Thika town kwa garage. So unakusanya kachuma, unaenda unapima, by the end of the day unaenda unapima, unapata uko na kilo 3 hivi. Then unalipwa. Yeah.
So that was your life. Na ulikuwa unarudi home kulala ama uliamua tu ulale kwa streets?
That was my life. Nilikuwa nalala kwa streets, imagine.
Wapi kwa streets sasa?
Thika town.
Kwa mijengo, kwa magari, kwa.
Kuna unalala Christina Garden and Mama Ngina Gardens.
Oh, okay.
Yeah, ama kwa street kukinyesha usiku kwa streets hapo kwa buildings nje.
Okay.
Yes.
Wow. Okay. So, how long have you been, were you in the streets? Ulikaa muda gani?
Sikuweza kukaa sana, but nilikuwa ninaenda, ninatoroka, ninaendewa, natafutwa, nachukuliwa tena, narudishwa home.
Na wazazi?
Yeah.
Aha. Kwani ulikuwa how old?
So I was 8 years.
Oh no. Uli na shule? Eh?
Shule nilikuwa nimewacha.
Yes.
Uliamua tu kuacha.
Nilikuwa naenda tu shule, natoroka naenda.
Unaenda kuokota manini 'cause umeona kuna do.
Yes. Si do, hakukuwa na pesa, ni venye yes.
Ni peer pressure.
Na
So hata ukilipa hizo vitu ulikuwa unapeleka, you were not getting paid.
tulikuwa tunalipwa juu unajua sasa ukipeleka ulikuwa unapima alafu unapewa pesa.
Yeah.
Yes.
Sasa hiyo do, what were you doing with it? Now that you only 8 years, eh? What were you doing with the money?
Si ni kukula.
Kukula tu. You never got involved na drugs.
I was about to juu, lakini siku moja nilivuta hiyo gum yenye inaekwa kwa chupa unanusa.
Kanashinda kwa mdomo.
Hey, hiyo siku nilipata kizunguzungu mbaya sana. So nikaachana nayo. Yes.
Oh, you decided sasa kazi ni ulale streets, uokote hizi vitu ulipo ukule. Haukuwahi miss shule.
Shule nilikuwa na miss. Juu sasa unajua lazima uende during the daytime, utafute hizo chuma ndo jioni upeleke kwa wale watu wanapima ndo upate pesa.
Okay. Nimeelewa. So ulifika aje mahali ukarudi home? Did you ever go back home ama uligrowia kwa streets?
Nilirudi home because one day nikiwa tu kwa hizo mipango, I met my dad. Nikiwa tu kwa hizo huko, nilikuwa jua kali and my dad was working over there. Sasa ndo tulipatana, akanishika akanirudisha home. And sasa hapo ndo nilienda nikafunguka moyo na nikapeanwa kwa shosh. Shosh tukakaa na yeye sasa.
Shosh alikuwa anaishi Kiandutu bado?
Alikuwa anaishi Kiandutu, but she was working with Del Monte.
Oh, okay. Oh.
Yes, sasa ndo tukakaa na yeye from 206, 207, Dec 207 akapewa retirement, retire. So yeye akatravel kwenda home Ukambani. Hapo ndo tulienda, tulienda naye Ukambani.
Mlienda bado na yeye huko?
Hapo sasa ndo life ilianza kuchange kidogo kidogo, unapelekwa kanisani. Yes.
Na mbona hukutaka kukaa na wazazi?
Nilikuwa naona tu akiwa harsh. My mom was very bad. Alikuwa anatuchapa vibaya sana.
Sababu mna, of course hiyo ni kudiscipline. Ulikuwa unaona oh, aha.
We were stubborn.
Na first born wenyu ni boy?
Yes, stubborn. Our firstborn is a boy.
Oh, okay. So ulikuwa una rebel in other words. Huku unataka kudiscipliniwa.
Yeah, nilikuwa tu na rebel. Sa hata brother yangu mkubwa alikuwa anaishi tu na shosh, lakini alikuwa ameshaenda home kitambo cha Ukambani.
Oh, Kambani.
Yes.
Okay. So when your shosho retired, that's when you went with her Ukambani.
Yeah. Tulienda naye Ukambani. Sa
Did you ever go to church mkiwa kwenyu home? As in before you ran away from home, became a street child.
Ukambani?
Uliwahi enda church?
Of course, yes.
So you've been brought up in the church all through.
Nimezaliwa kanisani, nimelelewa kanisani. Ni ile tu rebellion.
Eh.
Na kuwa stubborn.
Okay. Sasa huyo ni shetani. Anyway, so give us a brief forever about Ukambani. What happened in Ukambani?
Now, Ukambani tukaenda, life was not easy but it was not bad at all. Because our shosho alikuwa anakuweka hapo. Nakaa tu akikurusha tu jicho and alikuwa mbaya.
Yeye alikuwa anawachapa pia?
Alikuwa wa kuchezewa but alikuwa tu mzuri according to me. Alikuwa mzuri kwangu and I loved her company. Tulishinda na yeye. Hata watu walikuwa wananiita mtoto wa shosho.
And your brother bado alikuwa na shosh?
Yeah. Yeah, brother yangu alikuwa mkubwa, alikuwa tu anaishi huko. So wao walikuwa wametangulia with my auntie and uncle. Walikuwa wanaishi huko.
Hey, okay. Did you ever miss the streets ukiwa kwa shosh? Hiyo maisha ya kupata tudo?
No. No.
So ulikuwa umeamua unaenda?
Because sasa si kuamua. Nile upendo niliona shosho akiwa nayo. She loved me. Tulikuwa tunatembea tu na yeye, you see? And hakuwa ananichapa. Hata kama alikuwa ananichapa nikikosea, nilikuwa naona hapa nimechapiwa makosa.
Yeah. Na kwani ulikaa kwa streets for how long?
Kwa streets it was about 1 to 2 years.
Okay. So when you went to shosh, you went back to ile class uliachia shule ama how did you do it?
So venye shosho akiwa huku niliendelea tu na shule.
Oh, so when you left the streets ukienda kwa shosho bado ulianza shule huku Kiandutu?
Yeah, nilianza shule huko Thika town, huko Thika. So nikienda huko home kwa Ukambani, nilifanya tu kuendelea.
Okay. And then at what class were you?
I was in class 3.
Oh, class 3. So ukaendelea?
Tukaenda huko nikaenda class 4 sasa.
Oh, wait. That was nice.
Na sasa how was life there? Ulipata any changes ama uliona ikiwa normal?
Changes lazima zipatikane, but since before I loved God, so nilipelekwa church na mahali tulipelekwa kulikuwa na watu wa rika yangu, so tulikuwa na company nzuri, mnaenda kulisha na huko, mnaenda kuswim kwa mto. Juu kwetu ni karibu na mto, so tulikuwa naenda kuswim kwa mto. Yes, and life ikaendelea hivyo.
Oh. So from class 3 ukafika class?
From class 4 nikaenda mpaka class 8.
Wow.
Ukambani pia.
And you performed well?
I did.
Kabisa.
Niliperform vizuri.
Then you went to high school, of course. Ama ulifika mahali ukakataa?
Nilienda high school, nikajoin form 1, form 2. Form 1 ikuja kuisha, something happened yenye ilileta conflicts kwa family, and sasa ikabidi sasa nikaachia shule form 2.
So what happened?
It's one of our neighbors alikuwa na ng'ombe and he used to kulisha kwetu kwa shamba. Now one day nilikuwa nalima mahali ninalima, alikuwa alilisha ng'ombe zake karibu tu, and ng'ombe zikaingia. I told him once, twice, akasema zinaingia kwa shamba ya shosh.
Zinaingia kwa shamba yako?
Sasa nikimwambia, juu sasa tumeachwa na shosh nyumbani, ananidharau sana, anadharau shosh, yani hakuwa na respect. Nikiona hakuwa na respect, so mimi nikashindwa venye naweza fanya. Now siku hiyo siku nilikuwa nalima, he came akalisha ng'ombe ikaingia, nikamwambia, akaenda. So venye alienda akaachia watoto wake, watoto wake walikuambia wakanitusi. Now ile ng'ombe ikaingia tena, I had to kuigonga tu ikakufa. Na wakalipisha ng'ombe yenye walilipisha sasa my uncles of course uncles ndio walikuwa walilipa watu wa family. So ikafika mahali kawasemekana, hey, kama hasara ndio hiyo, nirudi Thika.
Aya, urudi tena kwa kina dad.
Yeah.
Na unaona babako vile amekuwa mharsh hadi hutaki kukaa naye.
Yes.
So you agreed to come back.
So I agreed to come back. Nikakuja.
Na brother bado alikuwa huko na shosh?
Sasa brother yangu ashamaliza shule akakuja huku.
Oh, akarudi Thika naye.
Eh, akarudi Thika. So mimi venye nilikuja kwa mom, tukakaa kwa mom kitu one month, nikaingia kwa bro, nika move in kwa brother yangu. Kwa bro hapa Thika Kiandutu.
Bado huko?
So Kiandutu tukakaa na brother yangu for kitu 3 weeks, then we departed.
So mkaachana ama yeye akahama, what happened?
Tulifanya tu kosana kidogo tu
Oh. Kosana, kosana.
ya ndugu na ya mandugu.
So you went back to your mom's place?
No, I went to his friends, tukalala, tukaspend night naye, tukalala. Then asubuhi nikaamka, kesho yake nikapata kazi. Venye nilipata kazi, so hapo ndo niliweza kujisimamia nikajilipia kanyumba.
Wow. Okay. That is nice. We are happy that you're still with us. Now we're going for the first break and we'll be back in a few minutes. Don't go anywhere.
Unafanya vipofu wote wanaona, wewe mwema Bwana. Bartimayo kazaliwa kipofu aliona, wewe mwema Bwana. Unafanya vipofu wote wanaona, wewe mwema Bwana. Bartimayo kazaliwa kipofu aliona, wewe mwema Bwana.
Welcome back. We are glad you're still with us. We have heard Peter's story about him being brought up from a slum and becoming a street child, leaving school, going back to the grandmother's place, and now he's back in his slum life back, and we want to hear more. So tell us more. When you left with your brother, vile mlikosana, what happened?
Now, sa tulikosana, nikaamua kukomboa kanyumba kangu. Na nikakomboa nyumba Hapo Kiandutu tu.
Uko tu Kiandutu?
Kanyumba costed 300 shillings.
Nikasingo.
Nikasingo tu. Kasingo kanaingia kitanda na kiti kanajaa.
Ah,
And mtu akiwa nje anaweza kuvuruta, ilikuwa nyumba ya mbao.
Ati mtu akiwa nje anaweza kuvuruta.
Anaweza kuvuruta mguu hivi.
Mhm, mhm. Aha.
It was just, ilikuwa tu kanyumba hadi kukinyesha. But I had, okay, hakukuwa na mvua by then, so I saw, hii tu nikapiga curtains.
As in, ilikuwa na roof. Aya, ulikuwa umeweka curtains wapi?
Ilikuwa na roof. So nikapiga curtains all around.
Ndio usivurutwe mguu kama umelala.
Sasa ndo giza sasa ikaonekana.
My goodness. Eh.
Ndio sasa ukakuwa nyumba kanakaa vizuri kidogo. And sasa life started there. Na sasa ni kuanza kuhustle. Kaingia mijengo Thika Town. Nafanya mjengo, by the end of the day nalipwa 300. And tukafanya.
We, 300 basi ilikuwa do kidogo sana for rent kama una yani na day. Ulikuwa mdosi.
Si ati okay, nilikuwa nalipwa 1800 a week, but unapata hiyo siku, unajua kabla urudishe hiyo ukirudi na pesa kwa nyumba utakuwa umespend over 200.
Oh yeah, I know.
Juu asubuhi umekula 50 bob, lunch umekula kaa 100.
Ehe. So remainder ndio una save hivi hivi kidogo kidogo unalipa rent.
Remainder ndio una save hivi kidogo, unalipa rent.
Yeah.
At least ukipatana na mzae unataka kumrusha ka kitu.
Aone uko job, eh?
Uko job hata wewe.
Na uliwahi saidia wazazi, by the way?
Eh?
Ulikuwa unaenda kuwatembelea unawabuyia something something ama mkipatana kwa njia ndio wanakuwa sorted?
Haikuwa mbali. Haikuwa mbali, ilikuwa just like kitu 50 meters kutoka mahali nilikomboa kanyumba tu. Ilikuwa tu karibu, unavuka tu kwa barabara unaingia kwa plot yenye nilikuwa.
Ah.
Then sasa life ikaanza hapo, tukatembea. And there is something that I saw in the streets, in the slums. Slums sio mahali pazuri hata kidogo. Though sisemi ni si mahali pazuri juu inaishi tu watu and when kunaishi watu pia tu hata saa hii, but the life in slum, it is not good because kama Kiandutu sasa, because ndio slum yenye najua vizuri.
Ehe.
Hapo ukitembea vibaya, kiatu inauzangwa ikiwa kwa mguu.
Inapigwa bei na unatembea.
Inapigwa bei. Yes, I remember there was a time that in back 2010s ulikuwa unaenda ukiongea na simu hivi, mtu anakuuliza unarudi ile simu pesa ngapi?
Ah. Na ni mtu mwingine anaongea naye.
And yeye ni mtu mwingine anauziwa na unaongea nayo ni yako.
Alafu akishasema ile bei atanunua nayo.
Anasema bei, unakuja kwambia umalizane na simu haraka haraka.
Aya, si ati itanyang'anywa, unaambiwa we maliza kuongea nayo haraka.
Una malizana na simu, simu tushauza.
Utupe. Na ukikataa.
Obvious itakuwa kifo.
Oh no.
Juu vijana hapo wanatembeanga na visu.
Oh no. Ah, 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 aha.
And because I had some friends over, sasa nikiwa streets venye nilienda home, I had some friends that wawili walikuwa street boys na mwingine alikuwa mwizi, alikuwa anaitwa Mwangi.
We.
And the guy alikuwa Kamiti nikirudi sasa.
Ukitoka Machakos.
Yes, and you see alikuwa kijana mdogo, hata hakuwa na kitambulisho akishikwa.
Au ni wenye ulikuwa unazurura nao tao sasa ukiwa street boy?
Yes, wenye nilikuwa na shughuli nzuri na wao. And that thing made me niokoke and niseme now sasa kwa Mungu kuko better.
Ah, that is nice. Yeah.
Juu ni if nikijiangalia na wao naona niko far much better.
Yes.
Even today nikiweza tembea Thika, siwezi piga streets kaa 10 hivi kama sijapatana na mmoja wao anaitwa Dave.
Wacha.
Yes.
Bado ako nini? Ako street, ako kwa streets.
Ah, kwa streets hadi saa hii.
Oh no.
And ukimwangalia tu venye ako unaona kweli, unaona difference, unaona kweli Mungu have done a lot.
Amekutendea makuu, eh?
Yeah. And sasa huyu kijana naye alikuwa Kamiti venye nilikuja, I said no, lazima niende nikamuone. And I went, nilienda Kamiti nikamuona. Of course nikabeba tu vitu kwa nini, tukwenda kumuona tu. And kaenda nikamuona, we spoke a lot, we shared a lot. Akaniambia haki, wizi si nzuri because alipelekwa hapo akiwa under 18, you see. And sasa hapo unazunguka na unaona tu vijana wenye wanafanyia watu, because huko si watu wakubwa wananyang'anyanga watu, ni vijana wadogo sana.
Ni vijana wenye tu wamegrowia huko.
Wadogo sana. Unajua sasa kwa slums mtoto kupata chakula, unapata mzazi hayuko kazi, wengine wamekuwa watu wa pombe. So mtoto unapata hana mahali, hana maneno anaweza fanya, and ile urafiki mbaya mbaya tu.
Nashikana na marafiki, wanamwambia, "Hey, tunaweza enda kuiba miwa pale, tunaweza fanya hivi."
Oh no.
And kijana unapata anaenda kuwa mwizi. And venye sasa nilirudi, sasa nilikuwa mwalimu wa Sunday school huku. Nilikuwa mwalimu wa Sunday school huku, nimekuja sasa nikiwa nimeokoka, nasema sasa naanza kupiga injili. And sasa nikakuja kuanza kutafuta marafiki wengine. Juu wenye sasa nilikuwa na wao, hey, hawa kutembea na wao, you are the odd one out. Hata wao wenyewe wanakutenga.
Yeah.
So I had to look for some new friends na nikajoin kanisa. Nikajoin makanisa.
Bado ukiwa mjei, eh?
Yeah, bado niko mjei. Nikajoin kanisa and there I got one man. Alikuwa, he's my friend up to date, anaitwa Aaron. Tukaanzisha life na yeye sasa. And jamaa tunaenda ma crusades, ma street to pray street, kuhubiri kwa streets.
Wow.
And sasa hapo ndo nilianza kuanza kujijua mimi.
Mlikuwa mnahubiria streets za Thika bado?
Kiandutu.
Okay, Ndutu.
Eh, huko kwa slums tu unaenda mnapanga crusade mahali fulani. Tunapanga crusade mahali pengine fulani and sasa tunaenda kuhubiri huko.
Okay.
At least uone kama kutakuwa na some change because vijana venye hapo walikuwa
Walikuwa wabaya. Hao ni wazee.
even unapata mtoto msichana ako na 16 years amezaa, amekuwa mama. You see life hapo.
Oh no. Na shule ameacha.
Na shule ameachishwa. Juu sasa hawezi enda shule akiwa na mtoto.
It's a sad life, eh? So umejenga like ulikaa kwa mjengo for how long?
Kwa mjengo nilikaa since 2014 up to 2018. 2018, no, 2017 ikikuja kuisha ndo nilipatana na pastor moja anaitwa Pastor Simon. Simon venye tulipatana akani engage kwa kazi za catering, yeye anafanyanga events. So venye alini engage kwa kazi za events hivyo pole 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 nikajipata sasa nimetoka kwa mjengo sasa.
So ukaanza kupika?
Eh, nikaanza kupika.
Wow. Na do of course ilikuwa better kushinda ya mjengo.
No, kwa mjengo kuna pesa za ukilipwa, lakini matumizi ni mengi.
Oh, matumizi ni mob, eh?
Lakini sasa huko unaona ukienda event, kama ni event umeenda, hautumii pesa mingi juu pesa mingi inatumika kwa chakula. Mtu kwa mjengo anatumia pesa mingi na chakula. So huko unarudi ukiwa umeshiba. Though it was once a week, ilikuwa tu over the weekends, and if, kama mtabahatika sana mpate job mbili kwa wiki.
Okay.
So ilionekana ikiwa better juu sasa unaweza kulipa nyumba, unaweza kukula.
Na hii time ingine ulikuwa unadu nini in between the week?
Yeah. In between the week sasa nikipata kahustle hivi kama naenda.
Oh, unaenda. Ah, that is nice. So now we go to our second break. He's coming to tell us more about how he got saved, his turning point. When did he decide now to fully follow Christ and how he became a gospel artist? Stay tuned.
Unatoa mtu toka mavumbini, wewe mwema Bwana, anaketi na kula meza moja na wafalme, wewe mwema Bwana. Unatoa mtu toka mavumbini, wewe mwema Bwana, anaketi na kula meza moja na wafalme, wewe mwema Bwana.
Welcome back. We're glad that you're still with us. Now we were discussing about him working for construction sites, eh? Kama mtu, ni mtu wa mkono.
Yeah, mtu mkono.
Alafu bado unashikanishia kupreach. Ulikuwa preacher by then ama ulikuwa unajaribu tu?
Nilikuwa tu altar boy. Kuimba hapo.
Oh, na praise and worship.
Yes.
Ah, hiyo ni fiti. Let me ask you, eh? Because you've told me you went to preach in Kiandutu, just where you came from, eh?
Yes.
What made you think of going to preach there, considering a prophet is not honored kwenye ametoka? Did you get challenges?
Challenges ziko mob.
Because huyu mtu anaona, ah, huyu jamaa si mamake ni ule wa pale juu.
Mm. Mm-hmm.
Ili tifita waje na wafita.
Mm, I know.
So wengine wamekuona ukikua na wengine wameona huyu tumekuwa naye, so ni vigumu sana kukusikiza.
Mm-hmm. Mm-hmm.
But kwa ile kitu niliona watu wanapitia, my friends.
Mm-hmm.
Sasa tunaanza na my friends wenye mmoja ako Thika town kwa streets, wawili wako Thika kwa streets, mwingine alikuwa mwizi but sahi haibangi, but he's not saved.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm.
Now I got that push yenye niliona at least niwaprovie that there is something I know ambao hawajui.
Mm. Mm-hmm. Na walikuembrace.
Ah, sio wote.
Mm.
In fact wenye walini embrace ni wenye hawanijui.
Ah.
So because sasa nilikuja nikiwa najua Kikamba yote.
Mm-hmm.
So Wakamba, most of the Kambas there over kwa Kendutu ndio waliweza kuni embrace tu.
Mm. Mm.
Sasa tunaenda tukiwa team.
Mm.
Sasa wakiona tukiwa multitude kubwa watatusikiza.
Mm. Oh, but it wasn't challenging at all, eh?
Yeah.
Was it?
Kulikuwa na challenges mob.
Challenges. Na sasa ulimanage kubadilisha lives za hawa watu?
Challenges zilikuwa.
Unasema uliwaacha wengine, mtu tu ako 16 ako na ball, wengine wameingia into drugs, wengine na ndio hao wanadunga watu visu. Did you manage at least to change some of the lives to Christ?
Some of them, lakini wengine, and that's why we have a Revivalist Embassy.
Mm. Mm-hmm. What does it deal with?
Revivalist, the mission of Revivalist Embassy is to empower the youth.
Mm-hmm. Mm.
Wenye wametoka kwa high school ama wenye wako wamefika form 1 kwenda juu, at least tuweze kuwashika ndo tuone kama wanaweza fanya nini, wanaweza kuwa na mahali ambapo kwenda nje itakuwa ngumu sana.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
We want to nurture the youths.
Mm-hmm.
Wenye small youths, sasa wenye wametoka, yes, ni wazuri, lakini hata wenye wako shule na universities tunafaa tuwashike ndo tufanye uweze tuko secure, wako secure for kama walikuwa kama ni shule wa join CU and wakikuja nje wako church, you see.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm. Yeah, sure.
So our time mingi ya kuspend huku nje, ya kuspend home, waende bash, hizo zote hawatapata.
Mm. Mm. Watakuwa mostly na hii nini.
Watakuwa mostly kwa neno la Mungu and kutakuwa na walimu wa kuwafunza, wanawafunza what to do.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm.
Kama ni weekend umetoka tuition ama umeenda umekuwa umetoka preps za kwako, utakuja ujue venye utafanya.
Mm-hmm. So the mission of this Revivalist Embassy is to bring you together to Christ, eh?
Yeah, is to bring youth together to Christ.
And to spread the gospel.
Sure.
Okay, that is nice. So kazi ya mjengo ulimaliza lini ama uliendelea hadi lini?
Kazi ya mjengo, in fact nimeifanya hadi 2019.
Mm. Mm-hmm.
It was my last, ndio ilikuwa yangu ya mwisho kufanya.
Mm-hmm.
Nilifanya 2019 kazi ya mjengo mwisho.
Uliwahi kuwa fundi ama bado ulikuwa tu kazi?
Nilikuwa tu mtu wa mkono.
Oh, uliishi kuwa mtu wa mkono?
Because sasa nilikuwa nafanya naacha.
Uh-huh.
You see, sasa in between nilikuja nikaacha, nikaingia kwanza kwa events.
Mm-hmm.
So nilikuwa nafanya kidogo nawacha, nafanya kidogo nawacha.
Oh, unawacha.
Yeah.
That is nice. And just to mention, we're talking about construction. We've been sponsored by M&S General Merchants, who are suppliers of construction materials. They supply machine cut stones and all building materials, including ballasts, rock sand, and any other building material that you would want. So if you want to reach them, please dial the numbers on their screen. And we are glad that they sponsored us. May God bless them. Now, after you left construction, you've told me ulienda kwa catering.
Yeah.
Huh? Ukaanza catering, kupika once a week, twice a week, na tuskud twa kando kando.
Yes.
So, did you learn cooking? Can someone call you for cooking?
Yes, I learned cooking.
Alafu tusponsor pia wewe kama M&S vile wametusponsor.
Yes, I learned cooking.
Yeah.
Currently, I'm a chef.
Mm.
Yes, na mimi ni chef.
Mm-hmm.
Napika kwa outside caterings, birthdays and all occasions.
Wow. Wow.
Yeah.
That is nice. Now, this tell us, what was your turning point? Sasa umejenga, umekuwa mtu wa mjei, unafanya catering. So what was your turning point? Like, when did you decide I want to preach my gospel, this gospel, I want to preach it via music and singing?
Nimekwambia nilikuwa mtu wa kanisa.
Eh.
And sasa nikaingia kanisani, nikakuwa na hiyo push.
Mm-hmm. Mm-hmm.
I want to do my music because I had felt in me that nataka kuimba tangu kitambo sana, since 2010.
Mm-hmm.
Nikasikia nataka kuimba. I had my first song nikitoka kesha.
Mm. Ah, in you. Vile mtu husikia akiimba ndani yake ama.
Yes, nikasikia tu wimbo inaimba, inaitwa My Redeemer Lives.
Mm. Mm. Mm-hmm.
So nikaenda nikiimbanga tu, ikafika mahali, ikafika home, nikaandika the whole song, but sijai record hiyo song.
Wow. Mm-hmm.
And my turning point was I had a brother alikuwa anaitwa Jose, akuja akarecord the whole album in 29 2018.
Mm. Of the same song, Redeemer Lives.
No.
A different song now.
No. Song yake sasa, song zake.
Oh, song zake.
So nikakuwa na hiyo push, hata mimi nataka kurekodi zangu, nataka kurekodi zangu.
Mm-hmm. Mm.
And God's time is the best.
Yeah.
Because yeye aliimba akamaliza mwaka mzima akiwa anaimba, but I am here.
Mm-hmm.
Kwanza nilikuwa naongozwa na wivu sana, nataka kuimba kama Jose.
Mm. Mm-hmm. I know. Mm.
And I did it because I wanted to bring it out what is in me and what God has done in me.
Mm. Mm-hmm.
From a street boy kuja kwa mjengo, kutoka kwa mjengo, nyumba unaishi nyumba ya 300, nyumba inanyesha ndani. And I wanted to tell people what God has done in me. Though I'm not that preacher mwenye ako juu ati atatoa message na atoe story yake isambae everywhere.
Mm. Mm. Mm.
But if I will sing a song, ita nini? Itafikia watu wengi even in decades.
Yeah, sure. Mm-hmm.
Yeah.
Na ita change life za watu na ita make an impact in their lives.
Na wenye wanapenda wimbo sana.
Kwa wenye wanapenda wimbo sana. Na hata pia wenye hawapendi bado unajua mtu anaweza sikiza alafu I like ikue inampreachia in one way or another.
Yeah.
No, encourage someone out there.
Yes. Huh?
Who encourage mtu hap kule, a viewer who is watching, eh? Encourage them. Maybe they might be going a situation like what you've gone through, maybe close to what you have gone through, or even worse. What would you tell them?
Okay. My brother or my sister out there, I would like to encourage you.
Mm-hmm. Yeah.
As the Bible says in the book of Psalms, chapter number 113 and verse 7 to 8, that God lifts a poor from the dust.
Yeah.
Anamketisha, anakula na wafalme. In fact, it's one of the verses in my song that Mungu huwa anatoa mtu kutoka mavumbini, anamketisha anakula na wafalme.
Mm-hmm. Mm-hmm. Uh-huh. Mm.
I'm a witness.
Mm-hmm.
People that I have met today, sijui ni kama ni mimi ningefanya nini.
Mm. Mm.
And kama uko pale unashindwa venye unaweza fanya, what you'll do, my brother, my sister, there is a God that lifts people from the dust.
Mm.
Mimi niliishi nyumba ya 300 na ikafungwa juu nimekosa rent.
Mm. Juu ya kukosa rent.
Yes. And still I'm here today. I'm still pressing on. Sikukufa.
Yeah.
And God had a purpose. And just know that these things you are passing through, it's for a season. And the season is coming to an end.
Mm-hmm. Wow.
Yeah.
Wow. Nothing lasts forever.
Sure.
That is nice. Tell them how they can get you. Do you have a YouTube channel?
Yes, I have a YouTube channel, Peter Muthiani Joseph.
Mm-hmm. Mm-hmm.
That's my YouTube channel.
Mm-hmm.
In Facebook, Peter Muthiani Joseph pia.
Mm-hmm.
And you can even reach me on WhatsApp.
Mm. On WhatsApp.
Yeah.
Give them your number.
0790 10 3174.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm. Wow.
0790 10 3174.
Mm-hmm. That is nice.
Yeah.
We are glad that you've given us your story and I know it will change someone else there. Now, we've come to the end of the show. We are glad that you are with us. If you want to reach Peter, please do it on his YouTube channels and the numbers it's given out. And just a reminder that Sozo Ministries is offering prosthetic hands for those who've been amputated from the elbow downwards for free. So in case you want the hand, you know someone who needs the hand, you can dial the numbers on the screen. Until next time, I'm so glad that you are with us. May God bless you. I am your host, Jane Shiko. God bless.